Hi guys, habari yenu mzuri sana. Nimekuja hapa kama Baba County kama kawaida. Hii jezi nilichafua. Anyway, mimi niko huku Diani. Siku hizi nakuja Mombasa sana. Nakuja na vitu za zingine vitu za charity, saa zingine shughuli. So hii tumekuja shughuli. February nilikuwa Diani, Diani huko Ukunda. Si Ukunda. Ukunda ni Diani karibu na airport, airstrip. Ile ni airport ndogo. March nikakuja Kilifi kwenda kupeana zile vitu zetu za charity, of which inafaa turudi tena May tupeane because kuna familia zilituguza. This time tukienda Kilifi tunaangalia pia watu disabled. Kuna certain community, hii community iko huko, it's like some certain community area kila mtu ako disabled. Kama si wewe ni mamako, kama si mamako ni sister yako, kama si sister yako ni babako. Yani every family lazima kuwe na mtu ako disabled. Yeah, so tutarudi tena huko May. Nimekuja nataka napeleke house tour mahali nilikuwa. Msishangae ile ni vacuum cleaner. Hiyo niliweka hapo, kuna maji ilimwagika nikaamua kuitisha. Sasa sijui kama itasaidia. Hii room ni bifiti. Huko ni Kilifi, si Kilifi, huko ni Diani. Ukipita wapi? Ukipita State House, no, White House. Ukishatoka tu Ukunda una come to around, ni place fiti, unaweza book. Ona tu venye kila kitu iko safi huku, everything is neat. Hii ni washroom, washroom yao kanaweza angalia mambo ni vula hii. Light iko poa. Ukiwa hapa na mchumba wako maisha inakuwa nywe, choo iko hapo, vitu ni kali. Ona hii ndio microwave nini, mahali unaweza pika. Wameweka vitu zao za kubrush, yani vyombo, kila kitu iko, fridge unafanya. Baadhi nimeona bibi amehama, bibi amehama. I'm so proud of that girl man. Msifanye niongee English. Angalieni view, una enjoy mandhari. Love ocean ndio ile, kama kwa watu wajui, kuna ka ocean, kuna malina zika naweza zoom, that's the ocean. Good thing, good about this place, iko karibu na ocean, ndio ile ocean iko hapo. But good thing, good view, inaitwa good view. Ocean, unaweza enjoy the view, you can see. Hapa ni wewe tu, hakuna kitu sijui nini, sijui security iko tight. Acha nivae hii shati, nivae shati kwanza ndio tuchape sasa story ya baby. Yeah, sasa iko poa. Sasa acha tuchape sasa story ya baby. Baby amehama. Nyumba anaenda. I think ni, is it mimi ama mshaambiwa? Unajua mimi nimekawia online kidogo. Mshaambiwa nyumba bibi anaenda. Bibi anaenda nyumba ingine fiti. And mimi nashukuru Mungu every time akihama, since atoke aliendanga kwa single room ya wenyewe, akatoka kwa ya wenyewe, akaenda kwa bed sitter, akatoka hapo. Yani amekuwa tu ni mtu, ni grace, grace ya God imekuanga iko tu upon her. Mungu wake halali, Mungu wa bibi anafanya kazi. Tulishaenda kwa nyumba hiyo mpya. Mimi kwanza niliona hiyo nyumba ni fiti. Sijui kama nilishaweka hiyo video, but nyumba ya bibi ni fiti. Tumuombee tu Mungu, tumuombee tu Mungu, kila kitu kwetu. Kila kitu kwa, hata kama ni single room ni fiti, hata kama ni nini ni fiti, hata kama ni bed sitter ni fiti. Kitu mimi naambianga wase, ukiona mtu ako responsible sana, muombee mema, muombee mema. In fact, usim pull down because anytime unamrudisha chini, kuna familia inamtegemea. Mtu kama baby, masista zake wote wako nyuma yake wanamtegemea. Tusipatie msichana maneno nini. Kuna sister yake mwenye ako university anasomesha.
Kuna watoto wao, kuna familia huko. Same as to me. Mimi mali mnanionanga hapa, mi any coin I get, pesa yote yenye mimi hupata, believe me, I think I use 5%. The other 95 inaenda kwa watu mi husaidia wengi. Kuna wenye hata wakonge kwa kamera, kuna wenye hata tumeanza kusaidia since 2019. Kuna watu off camera wote. Unapata sasa kama sasa hivi I'm proud, kuna mwenye tumemsaidia from class 8, sasa ako university, ako the first year. Yani kitu yote ikiisha ni mimi, kitu yote ikiisha ni mimi, and I make sure huwa natia bidii sana kama ikiisha na namwambia niambie mapema nijipange, unataka tissue, unataka nini, room mahali wanaishi lazima ikuwe ni wewe, ndio asiombe wase wengine huko nje wa take advantage, because sasa ukiangalia wasichana wengi pia wanauliwa bana. Hii mambo ya hii killing tena imerudi sana sana, it's targeting the university student. Sijui nini kulikuwa na nini, sijui amepatikana wapi, sijui alichukuliwa wapi. Hizo vitu najaribu kuavoid. Huwa namwambia, hata jana usiku nilimwambia, nilimtumia message about there's this lady, is it in multimedia ama what, university mwenye aliuliwa akawekwa kwa sijui kwa tangi ya shule ama something like that na boyfriend. Nikamwambia, nikamwambia yeye hata nimefuatilia, nikamwambia make sure mapenzi siku drive crazy huko, because vitu za campus zinaendanga tu hivi hivi, and then make sure you unasoma. So hizo ndio sasa mtu kama mimi ukinipea maneno ati oh, tutafanya nini, sijui unanipea maneno. Kuna watu, people depend on us. Venye nakwambia kuna huo university, kuna wengine wawili wako form 3. Wako form 3. Saa zingine mimi nawasaidia mpaka hata sijui wako class gani, because mimi tenda wema nenda zako. Wako form 3 na ni wa twins. We, shopping ya twins si mchezo. Shopping ya twins. Watoto ni nyonya. Kai. Ladies are expensive. Like unapata ukifanya hiyo unafanyia huyu mwingine. Unasikia kuna wanaenda music festival unafanyia wawili, wanaenda zi acting, because what sometimes wanajaribu kuambia join hizi ma drama clubs, hizi ma journalism, because huko ndo maybe kuna potential. Saa zingine si masomo peke yake. The more una join huko, then ukimaliza form 4 kama hutafaulu kwenda university, you can sustain yourself. Same as huwa university mwenye namwambianga. I think Mungu akinibariki ndaenda kumtafutia karumu hapo Chuka, aanze kuuza hata kama ni Crocs. Ikiwa ni weekend ama siku ana classes anafungua, ama akishatoka kwa class anafungua anaweka hizo vitu hapo zina, yani that's my main idea. Hizo ndio vitu mimi hufikiria sana sana yenye inaweza saidia watu. Ndio maana mimi kuwa proud of Baby, and I'm also proud of Oga Obinna, because Oga Obinna pia ako na ma responsibility. We bana, tuko na ma responsibility, so huwezi pelekea mwenzako mzigo yake ati uze yako kwa yake. Obinna pia kuna watoi, kuna watu anasaidia, kuna some people depending on him. Yani tuombe, tutakiane tu mema kwa sisi wote. Ombea ndugu yako mema, ombea huyu mema. Responsibility ni kitu ya maana. Na and mimi husemanga sometimes responsibilities zinafanyanga pia akili inafunguka, because kama mimi ningekuwa sina mtu ningeenda tu ningeishi bado Kibera pale. Nilikuwa baadhi ya Kibera nilikuwa nikipata 10,000, hata si 10,000, 8,000, because kuna hizi makazi ulikuwa unafanya leo unapewa 2,000, elfu ngapi, unaunganisha kwa mwezi unapata umepewa 10,000. Nilikuwa nalipa rent 1000, 1000, no, ilikuwa kwa 1000. Nikiingia sijui ilikuwa ngapi juu ilikuwa nikiingia because every nyumba ukiingianga huwa landlord hike price kidogo, anaongezanga kidogo mtu akitoka. So mimi nikiingia nikapewa 1000. It was a small room kadogo yenye ukiweka kitanda ni hivyo. Sitting room ulikuwa ukikaa kwa kitanda hivi unakanyaga sitting room hivi. Kitchen ulikuwa unashikilia hivi, kwa TV nilikuwa na set hivi, yani ilikuwa room kadogo. Store ilikuwa chini ya kitanda. So room by the time nilikuwa natoka ilikuwa 2000, but hiyo one wakati ilikuwa 1000 ama 1500 ikipanda, nilikuwa nikishapewa do nilikuwa na kwa comfort. Sasa nitafanya nini? Si mimi ni pesa, nakaa na wanaume base, nakaa until nikapatanga huyu mama Suzy wetu. But then tumekaa naye sana since corona mpaka wa leo. Corona ilitupata, sasa since corona ilitupatanga. So tukapatana na yeye and then akili ikaanza kufunguka kidogo, responsibility.
Because kuna watu wengine pia ukipata huwezi ishi nao mtaa sana because utanyang'anywa. Nikasema acha nitoke, ndio nikavutwa kazi Progress, but nikastick tu na ile plan ya kuhama kuhama kuhama. So tukatoka hapo tukaenda Satellite tukaishi hapo 2 years. Hapo kwanza ilikuwa na mashida. That's why I always value my family people. Au kwanza nimeishi nao sister, oh, huo mtu wangu na sister yake, yes, walinisaidia sana. Kama si hao bana, hii TB ilikuwa inaniua. That's why I always value my shemejis. Shemeji wangu amenisaidia. Ulikuwa unapata mtoto ni mdogo, hizi kuna hizi mausaa hizi zilikuwa zinatoka ngetoka maira, hizi sauce zilikuwa zinatoka mingi, wana make sure tu wamenioshea tu because kuficha tu aibu. Yani wako na they were na, hawakuwa wanasemanga kitu, they never complained. Hata kama ilikuwa inakaa mbaya because pia mimi nilikuwa kwa matter of life and death. So hawa watu muwa value sana. That's why sitakangi kusikia mtu amewaguza ama sijui nini. I value them, niliwaambianga nyinyi mkitaka nyinyi ishi na mimi hata ukiwa mmekata, so as long me I'm alive, wewe ishi na mimi. Kama unataka kwenda mahali pengine kaa hapa. Is it because hawa watu walichezanga role big kwa life yangu. So that's how responsible I am. Mimi hata kwa nyumba yangu sasa hivi venye mahali niko, nyumba sikosangi mtu na making sure hata kama mkiwa hata wanne kaeni huko. Napendanga siku hizi joy. That's hata hivyo ndio pia unaona Obinna ikifika kwa nyumba lazima kupigiwe na yani asikie makesi, baba huyu alifanya hivi, baba huyu alifanya hivi. Yani hiyo inaturudishanga mood. Same as baby. Baby akiingia kwake, kina Junior, kina nani, kina Vicky. Sisi upenda because unapatanga huko nje maisha ni ngumu. Ama changamoto za online, unapewa maneno, unapewa maneno, alafu unataka kurudi kwa nyumba tena upate kesi zingine. So ukipata kwa nyumba peace of mind, huwa tunafurahingi sana. So me I'm proud of baby kwenda kwa nyumba mpya. Video ingine na come, proud of hiyo, na mimi naye mumwambia, namwambianga kila sana, namwambianga mimi I'm always always proud of you. Hata venye nikikuja hii wakanikuwa nakuja Diani, nikamwambia na kama, akaniambia I'm proud of you brother, nikamwambia yeah. Because sasa ni kutafuta hizi ndogo ndogo upate elfu yako moja kidogo, because sasa shule zikifungwa mimi hujituma sana. Niko na responsibility bana. So tena hata mtoto wangu mdogo anaenda kujoin PP1. Kutoka PP1. Nilionyeshwa school fees hivi. We? School fees because mimi kwa dhani ni na hiyo sijui ni playgroup au anaenda kujoin playgroup. Kuna hii ya daycare. So mimi nilikuwa nimeona karatasi vibaya nikadhani 8000. Nikasema we. So nikaanza kuimagine hii 8000 ndalipa na because uniform zote hizo vitu zote zinakuwa kuja 6000, hiyo ni kando. Hii 8000 ni nikaona ni nitakuwa nalipaje kwa mwezi because ni per term. Kumbe niliangalia karatasi vibaya, kumbe ni 16,000. But Mungu ni nani? Mungu wetu ataitoa because 16,000, because afu na imagine ni end term. No, ni mwezi inafaa raise 15 16,000. Kuna watu wako secondary wameshafunga shule, inafaa by the end of May, end of April umewatafutia ka school fees zao, umewatafutia shopping, pocket money. Sasa tuko hapa bana. But Mungu wetu halali, Mungu wetu halali. Mimi na believe kila kitu muwekelea Mungu mbele. Sometimes I just sit this way. Nyinyi mnasema nyinyi mnaombanga saa 9. Nyinyi muombea saa 9. Mimi nakanga tu hivi. Nasema tu Mungu saidia. Alafu na nyamaza because vitu zingine ziko kwa akili yako hata huwezi ongea. As a man we don't, sometimes we don't speak. Sisi tunachanga tu Mungu. But sisi yao tuko hapa Diani, shughuli shughuli, tunasaidiana pia kwa market market vitu huku. That's why hizo ndio pia vitu najaribu ku apply. Mimi nilisema bana, sifanyi usanii peke yake. Tuna balance, unabariki huku unabarikiwa huku, unabariki huku, unasaidia mtu na unga, baraka zinakukujia pole pole mpaka kwe. To those who want to support us in any way, kuna hii initiative ya Baba County. Kama uko na manguo, uko na maviatu, uko na unga, uko na mchele. Kwanza pia huko ya Kibera ni serious because shule zimefungwa. Last kuna siku nilienda nikapata wamekaukiwa. I think walienda, sikuwa najua, nikapata wamedance the whole day. No, hata sio siku ndio jioni nikakuja Diani. Leo ni lini? Leo ni Saturday, ilikuwa Thursday. Tukapata wamekaukiwa hapo, and hiyo mind ikaruka, nikasikia tu nafaa we.
Tunafaa tena tuanze kuwatafutia hizi maunga. Tu dance the whole day. Talent, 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 dance, poem, acting. So tukapata hapo amechoka kweli kweli, but Mungu atatusaidia. So kama kuna hizo manguo, dry food, ungependa kutusaidia pia kwa hiyo Baba County Initiative, kama kawaida mimi nikuta tu inbox Baba County, niko na hii na hii, naweza kafikisha wapi? Kama leo kuna mwenye alikuwa anataka kuenda but nikamwambia siko, nikamwambia tu utaenda utapata jamaa wangu mwingine anaitwa Popo atakuguide. Sasa mimi nilikuwa dhani anapeleka vitu, akasema anakuja kufanya scouting kwanza, alafu ndiye atakuja na timu yake. Of which iko poa. Kuna wengine pia kujaga tu si kwa inbox, kwa post maybe umeweka kitu and then sasa anataka watu waone ni kama umeisaidia, like anakuja hapa anasema nitafanya hivi na hivi. Sasa watu wanadhaningi ulifanyiwa. Ukimkuta inbox jamaa anaenda missing sana sana, inapendeza, sijajua mbona wanatufanyanga hivyo, but najua maybe mtu akiwa ready atakam na chip in. Until next time, naitwa Baba County, bye bye.